Welcome to our platform. We are delighted to have you. We are the Women's Affairs Television. We're here for something unique, something versatile, something inspiring, something unstoppable, and something that can transform.
Karibuni, karibuni is Women Affair here. Tuko tena hapa, tunakupa tabasamu la kweli kutoka kwa Mungu. Tunawasalimu sana, tumekuja tena kuwasalimu, kushare na nyinyi, kudiscuss na nyinyi. Unavyoendelea kutusikiliza usisahau, unaweza ukasubscribe, bonyeza kile kikengele pale, you can share your comment, ukawakaribisha wengine kuja kusikiliza. Kwa hiyo karibuni sana Women Affairs, tunakuja na kaka topic fulani hivi katamtamu kiasi. Yaani hiyo topic bwana, tumekaa tukatafakari, tukaona hii kitu hebu tuiongee, hebu tuilete kwenu wamama wenzetu na hata wababa, tuone mnasemaje. Hebu niambie, kuna wakati unakuta viongozi wa dini au motivation speakers wanakuja na kitu, kila ukifika mwaka unasikia huu mwaka huu ni mwaka wa jambo fulani. Sasa tunarusha kwako, tunajiuliza, je, wewe huwa unaenda na hiyo flow au unaichukuliaje unaposikia motivation speakers au viongozi wa dini wanapoongelea kitu kama hicho? Kwako wewe unaichukuliaje na unasemaje unaposikia hizo nini maelezo kama hayo kutoka kwa viongozi wetu mbalimbali? How do you take it? Yani ndo hicho ambacho nataka tusikie kutoka kwako, na pia utasikia kutoka kwetu tunafikiria nini, tunawazaje kutokana na vitu kama hivyo vya motivation au mwaka huu ni wa jambo fulani, yeah? Au mfano mwaka huu ni mwaka wa fedha, yani ukisikia hivyo unajisikiaje? Yani unawaza nini? Kitu gani kinachoendelea kichwani mwako? Yeah, so karibuni sana. I'm gonna kick this one with Sister Winnie. Hebu tuanzishie. Wewe unaonaje my sister?
Asante sana Sister Salome. Wapi hapo kuna mwaka wa fedha jamani, na mimi niende au go? Hapa kwenye mwaka wa fedha kwa kweli au go? Okay, sasa kwangu mimi of course mimi pia huaga nakaa kwenye YouTube na encourage watu wa mama, wa dada, just generally napenda ku encourage tu watu. Kwa hiyo sioni hakuna ubaya katika kufuata kile ambacho motivation speakers au ma pastors whatever wanasema, lakini mimi ningependa tu kusema kwamba inabidi of course sikiliza, lakini pia ukishasikiliza jaribu kurudi kuangalia, je, inalingana na malengo ambayo uko nayo kwa ajili ya huo mwaka. Sio kila mwaka ambapo labda kanisani watasema sijui labda mwaka huu sijui tunafanyaje, sina mfano mzuri, lakini labda mwaka huu sijui mwaka sijui labda wa mazao tunavuna tu, unajua? Lakini ukiangalia wewe unaangalia, ukiangalia kwako ukirudi unaona kwamba sio unakuja mwaka wa mavuno na kati hujapanda chochote, unaona? Kwa hiyo ni vyema sana kurudi back to the reality ambayo ina, yani reality ya kwako wewe ni ipi katika huo mwaka. Mimi huwa nasemaga kwamba Mungu hana kalenda, that is what I huwaga najiambia, unajua ni ndio system ya dunia ipo, ina kalenda, ina siku na vitu kama hivyo, lakini ni kwa ajili tu kuweka mpangilio fulani, unaona. Kwa hiyo kama ulikuwa na mpango labda mwaka jana ulikuwa unategemea kitu fulani, lakini mwaka umeisha haujafanikiwa kile kitu, usivunjike moyo. Usivunjike moyo kwa sababu kuna nafasi nyingine, the following year unaweza ukafanya kile kitu. Nadhani watu kuna pressure sana katika society sasa hivi ya kufata vitu hivyo vya malengo ya kutokana na kanisa, kutokana na jamii ambayo imekuzunguka. Always come back kwako wewe, Una malengo yako ni yapi, na kama malengo yako yanaendana na kile ambacho kinasemwa labda na motivational speakers au nao wachungaji na watu wengine, basi of course ni vizuri kwenda nao sambamba ili kukuencourage, sort of like kukumotivate na wewe uweze ukapata watu wa kukutia nguvu kwamba inakuwa some sort of like, okay, nina watu na mtu mwingine ambao tunafanya naye hichi kitu, au tuna watu wa kanisani tunafanya nao hichi kitu. Alafu pia kitu kingine ambacho nataka kusema, inategemea pia na miaka yako, unaona eh? Kwa mfano mtu ambaye labda anatusikiliza sasa hivi yuko in her 20s, labda yuko 18, mimi nadhani hakuna ubaya kufuata hivyo vitu, kwa sababu vitu vinakuwa una mature, yani miaka inavyozidi kwenda una mature. Kwa hiyo ukifuatilia vitu kama hivyo, hivyo vya kutoka kwenye motivational speakers, kulingana na umri wako ambao kama ni mdogo ni sawa sawa kabisa, unaona eh? Kwa sababu ni vitu ambavyo vitakujenga kwa maisha ya baadaye. Kwa mimi mtu ambaye anatusikiliza ambao ni a young person, ninamadvise kwamba yes, ni sawa kabisa kwake yeye kufuata a certain motivational speaker ambao anampenda, ambao ameshamchunguza, amejua kwamba ana values ambazo zinalingana na za kwake, aweza akamfuatilia na pia yani kusogea kwanza mpaka atakapofika katika stage fulani anajua kwamba okay, now naweza nika decide by myself. Sema kwa hiyo ndio hivyo, kwa mtu ambaye ni kijana, haina ubaya kufuatilia mtu fulani either kupitia vitabu vyake, kupitia mafundisho ya kanisani, kupitia podcasts, kupitia hizi nyanzo tofauti ambazo zipo kwa ajili ya kujielimisha kwa ajili ya something. Unaona, mpaka pale ambapo utakapokuwa una uhakika kwamba okay, now naweza nikafanya uamuzi wa vitu mbalimbali binafsi bila kutegemea mtu mwingine. Yeah, so huo ndo mchango wangu.
Wow. Asante sana Winnie, that's awesome. Kwa somehow you need to know what you wanna do na motivation speaker gani ambaye wewe unaona anaendana na yale malengo yako na kuangalia umri pia. That's what the main thing you mentioned, Amina. Thank you so much. Sister Diana, karibu.
Kwa kuongezea au kwa kuongeza mchango wangu kwa yale aliyoyasema, ni kweli mtu binafsi unatakiwa wewe ujue katika maisha uko katika level gani, na Mungu akikuruhusu kufika wakati fulani, kwa sababu tunaamini kwa kila season kuna kusudi ambayo Mungu anakuwa anataka mtu apite katika maisha yake. Kwa hiyo ni kama vile vile Winnie alivyosema, labda kama ni mwaka fulani umefika, let's say kwa mfano mimi mwaka huu ni mwaka ambao ninaona ni mwaka wa restoration, ni mwaka wa kutulia na kujifunza na kujijaza tena kutokana na mambo yaliyotokea mwaka uliopita. Kwa hiyo naweza nikasema niendane na theme, let's say labda ya kanisa inayosema mwaka huu ni mwaka wangu wa kicheko. Na wakati mimi binafsi katika maisha yangu deep down ninajua Mungu ananisaidia vipi au ananipitisha vipi mwaka huu kutokana na yale ambayo tayari nimeshayapitia mwaka jana. Kwa hiyo ni kwa kifupi ni kama Winnie tu alivyosema, kama dada Winnie alivyosema, kila mtu ana season yake, na Mungu pia anaweza akatumia watu, makanisa, watumishi, motivational speakers kuconfirm kile ambacho wewe binafsi unatakiwa ukifanye au kukusaidia kupitia huo mwaka na makusudi yako au na plani zako ulizonazo. Kwa hiyo ni kwa ujumla nadhani ni mtu binafsi. Ile ya ku go with the flow ni kama ni kitu cha ziada cha kukusaidia wewe, lakini wewe binafsi unatakiwa ujue mwaka, kila baada ya season fulani unatakiwa ufanye nini wakati wa hiyo season, na utafute nyenzo au watu sahihi au vitu sahihi vitakavyokusaidia kuachieve au kufikia yale malengo ambayo unakuwa umejiwekea wakati wa hiyo season. Sio lazima iwe mwanzo wa mwaka, inaweza kuwa katikati ya mwaka au mwisho wa mwaka. Wengine wanaanza miaka yao au wanaanza malengo yao baada ya birthday au kabla ya birthday. Kwa hiyo yani inaweza ikawa wakati wowote, yeah.
Wow. Wow.
Mungu awabariki.
Women. Women wow, mmedondoka, wanasema mmeshusha nondo nzuri. Wow, I love it. I love it so much. Mnavyoendelea kuongea nimegundua wote mmesisitiza sana kwamba mtu binafsi ana maana sana, na which ni kitu kikubwa kwa kila mwanamke kuiangalia hicho. Ila kitu ambacho nimekiona pia especially kwa viongozi wa dini, mimi naamini Mungu anapoiweka mamlaka fulani juu yako, as long as uko pale kwa wakati huo, ina maana Mungu amekuweka chini ya ile uongozi. Kwa hiyo wale watu wanakuwa na mafuta yao. Na kuna story ya mtu mmoja anaitwa Daudi, I think ni Samuel wa kwanza, sio wa pili, 24. Kuna wakati Sauli alikuwa mbaya sana, lakini nakumbuka aliheshimu tu yale mafuta kwa sababu ni Mungu ndo alimuweka hapo. Kwa mimi naamini viongozi wakati mwingine wanapokuja kama wachungaji au viongozi wengine wa dini wakasema huu mwaka ni wa hivi na hivi, ni kwa vile tu yale mafuta ambayo Mungu kawawekea ndani yao. That's one. Second, Biblia inatuambia commit your plans and God will establish them. Kuestablish ukienda kwa Kigiriki, yani ukielezea maana ataifanya iwe stable, iwe imara. Kwa hiyo ina maana kama nina commit my plans means mimi ninahusika, si ndio? Kwa hata kama kuna mafuta juu yangu, ninaweza nikatokana nilivyojiwekea plani zangu na nikampa Mungu ule uongozi.
Yeah.
Inawezekana wakati huo anaposema kitu fulani inaweza ikawa inaendana na ile au hata isiendane. Kwa hiyo nitaheshimu tu alichokisema, lakini I won't be like, ah, hiyo hainihusu mimi, Mungu ameongea mimi tofauti. It's okay. Kwa hiyo for me kweli ni vizuri wewe kama wewe, Mungu na wewe akusaidie wewe na plani zako kila wakati, kila mwaka, alafu Mungu atazifanya kuwa stable, ataziimarisha. Sasa issue inakuja kama umeongea dada Diana, mimi ninavyoona mara nyingi kwenye hizi motivation speaking au hata saa nyingine, mfano kwa nchi hii kuna huyu mtu anaelezaga mambo ya fedha, nimesahau jina lake, Martin someone like that, huwa anaelezaga mambo ya fedha, sijui mwaka huu hivi na hivi na hivi. I believe kuna wengine wakifanya wanapata matokeo, kuna wengine wakifanya wanaona haikuweki kwangu. Nitoe mfano ambao Diana umesema mwaka wa kicheko, lakini wewe kabisa unajua huu mwaka unalia kweli, yani hauoni kicheko. Kwa somehow for me, wakati wapako mafuta, wakati viongozi wanazungumza jambo, wale washirika, mtu binafsi inabidi kweli ajitambue, kwa sababu inaweza ikapita mwaka hujaona kicheko, ukapita mwaka, mwaka ukuwa wa fedha kwako, ukapita mwaka, mwaka haukuwa na nini tuseme wa kuinuliwa, labda umesahau mwaka wa kuinuliwa, hujaona kama umeinuliwa. Kwa hiyo unajikuta unafika mwisho wa mwaka umechanganyikiwa, mbona wenzangu waba watu familia labda 5 au 4 mwaka ule kweli wameinuliwa, afu wewe haujainuliwa. Lakini yule kiongozi aliongea kwamba huu mwaka wa mafanikio, alafu wewe ukuyaona hayo mafanikio. Kwa hiyo to me, najaribu kuongea na wamama au hata washirika, when wa leaders wanaposimama au motivation speakers au watu wa biashara wanapoongea jambo fulani, binafsi need to have a plan, alafu Mungu akusaidie kwenda na plan ambayo ameweka ndani yako. Yaani usiende na ile mobu tu, huu mwaka wa hivi, alafu then unashangilia haleluya au yes yes, then inafika mwisho wa mwaka hujaona matokeo. Kwa sababu mara nyingi mnapokuwa kwenye makusanyiko kuna ile mobu ya yani mnafurahia, yani jamani, yeah, ni pale pale. Sasa ukitoka hapo huko mwenyewe ndio unaona ile kicheko sikioni, yale mafanikio siyaoni, kile nilichoahidiwa I don't see it. Kwa I think kama mlivyoongea wenzangu, mtu binafsi unahusika sana na mwaka wako unavyokuja, na sio kubezi tu nabii kasema hivi basi naenda na move ya nabii, lakini okay, mimi kama mimi nimeconnect vipi? Na kama kweli alichoongea kinakuhusu, je, ninatakiwa kufanya jambo ili kufanikiwa? Mfano huu mwaka wa fedha, alafu umekaa tu ufanye kazi, ujifunze finance, how will that year be mwaka wa fedha kwako? Kwa saa ingine kulikuwa kuna motivation speaking hizi au maelezo mbalimbali is good for you kama umeipokea ile iliyotoka pale, ulipo, then it means you need to work on that. Yani utapu ile anointing na ufanyie kazi ili uone matukio kama ndio hiyo ni ya kwako. Yeah, lakini mtu binafsi ni muhimu sana kujua unataka kufanya nini. Yeah, amina, amina. Any other mawazo hapo?
Nilikuwa nataka kusema pia kwamba yani hii topic ni kubwa, ni kubwa mno, kwa sababu yani ina vipengele vingi vingi vya kuweza kuongelea, sema tuna tu muda. Ukiangalia sasa hivi kwa sababu ya exposure ambayo ipo kutokana na social media, inafanya watu, jamii ina, yani watu, yani jamii inashindwa kujua what is what, yani mtu anataka nini hata, kwa sababu ukigeuka huku
Yeah.
Yeah.
kuna fashion, ukigeuka hivi huku kuna sijui motivation, sijui to finance, ukigeuka hivi sijui kuna nchi fulani kuna opportunity, yani kwa yani ukigeuka kuna mapishi ya design fulani, kwa yani constantly akili inazunguka, unafikiria, unawaza what is next. Alafu sasa inafanya kwamba utamaduni mwingine unapotea. Kwa mfano mavazi, please, au pia katika issue za dini. Yani juzi social media nimekuta video wamama wanaambiwa, mapastors wamekaa mbele, wamama wamekaa nyuma, wanavua nguo, wanaoshwa miguu, wanatoa sidiria kanisani kwa ajili ya kupata something. Unaona? So we have, yani lazima mtu arudi back aseme, je, hichi kitu mimi hapa ni cha kwangu mimi, sio kwa ajili ya mtu mwingine, ni cha kwangu mimi hapa.
Yeah.
Kwa sababu without that tunapotea, yani tunapotea, ni dunia tunapotea, honestly tunapotea kabisa.
Yeah.
Na victims wengi, victim ni wamama.
Yeah.
Katika finance tunajiuza, tuna nini tupate hela. Katika makanisani tunatoa mamili yetu tupate hela. Yani katika mimi sijui, yani it all comes back to mwanamke.
Yeah.
Lakini ingekuwa tunakaa, unasimama, unajiangalia, okay, mimi ni Winnie, nimezaliwa hivi, nimelelewa hivi, I don't know, nifanye vile ambavyo vinaendana na mimi kuliko kufanya vitu ambavyo vinatokana na jamii.
Actually,
Itatusaidia.
yeah, kuna umesema victim ni kwa mama. Yaani kumbuka hata nani, hata yani hivi vitu ni vya tangu zamani. Kuna wakati mtumishi mmoja anaitwa Moses, Mungu alivyoambia achague makabila 12, wakaenda kuchunguza, unakumbuka, wakaja wale wawili tu, yeah? Joshua ambaye ni ya Joshua na ule mwingine Caleb, wakasema pazuri, lakini makabila mengine 10 wakaja wanaogopa. Wenyewe walisemaje? Walisema tukienda kule itakuwaje juu ya watoto wetu na wake zetu? Kwenye Kiingereza anasema victim, kwamba wanawake watakuwa ni victim na watoto. It came back even to Christ. Akasema jilieni nyinyi na watoto wenu. Victim bado ni wale wale mama akiwa amekuwa affected, mtoto, yani watoto lazima watakuwa wako everywhere, hawawezi kukaa vizuri. Nafikiri hiyo pia tunaionaga, mama ukiwa stressful, the family is stressful. That's what it is mara nyingi, umeona. Kwa hiyo kama unavyosema Winnie, yani Mungu atusaidie, kwa sababu hiyo movement, yani mtu anachanganyikiwa, anakuona na kwenye media kuna uongo mwingi sana. Mtu umetoka ujara uya nini na nini, lakini umepaka makeup di, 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 unaenda kupiga picha kwenye gari ya mtu, sasa sio gari yako, oh new car, oh sijui nini, umeona, yani unaonyesha vitu vya juu, vya hali ya juu, mtu anachanganyikiwa kwamba huyu mwenzetu vipi, yani anafanyaje? Kwa hiyo mtu anajikuta unaenda na pesi. Hii kitu tunakiongea mara nyingi kwenye Women Affairs, nafikiri tutakirudia tena leo. Go with your own pace. Yani ndio maana mwaka ukianza, jipangie ratiba yako. Mimi nakaa 10,000 kangu mwaka huu, kila mwezi nakaa hifadhi, anaweka malaki aweke, lakini mimi kama Salome nakaa 10,000 kangu, nitaendana na hako ili kuondoa hiyo pressure kwamba fulani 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 fulani. That way I think hata kwa Ulaya hii, yani I'm telling you, sijui kuna mabegi ya 1,000 nimeona, sijui begi sijui Gucci sijui nini. Kwa hiyo wana go na wewe uonekane umeshika begi la Gucci sijui la nini, nyingine mnaita Cost, sijui mabegi yako mengi. So nataka na wewe ukitoka, yes, lakini buy it kwa sababu unajitreat yourself, si kwa sababu unataka na wewe umeonekana una begi zuri, una wigi zuri, una nini sijui whatever. Inatu affect vitu vingi sana, to be honest. Kwa hiyo mi I think tunarudi kule kule, mwaka unaanza na wewe binafsi. Kwa hata zikija hizi motivation speaking, zikija whatever, you know how you connect and you know how to balance. Sasa tu na nini, alafu ni vitu tu vya muda. It's good kupendeza, to be honest, na nini, na ni nzuri, lakini usivutwe kwa sababu watu na wewe waone na wewe umefanya. Ina maana lile lengo lako la mwaka ule litapita, utaweza kulitimiza
Yeah.
kwa sababu ya move ya wengine. Yeah. Wow.
Na maumbo siku hizi yani ndo fashion jamani, watu wanatengeneza maumbo. Nimeletewa msichana tumesoma naye, ye. Wow. Hey, nimesoma naye ukimwangalia yo, hey.
Shepu sio ile.
Dunia dunia, hey mama, jiangalie sewe peke yako ndugu yangu, maana hey, it's hard.
Yeah. Utaishi fake life. Yeah.
Hey, yani kiuno kimekuwa snatched, eh? Huku kwingine ndo babo, hey.
Eh? Yes. Hey.
Alafu yani hapo ni kwa ajili ya kumplease baba mmoja tu hivi.
Oh, Jehovah.
Jamani, serious. Mungu atusaidie. Hizi motivation hizi tunapata za kina tuachie kina Kardashian na kina sijui whatever au unajua, eh?
Yeah.
Kwa sababu wao waliingia kwa ajili ya kutengeneza pesa, it's working for them. Lakini sasa katika jamii ya sisi hapa na it's hard. It's hard. Lakini at the end of the day watu ndo wanavyo, mtu anachagua maisha yake, sio ya kuishi. Tunaongea tu kusaidiana, but at the end of the day, yeah, at the end of the day, but my darling, kama umeandikiwa kuishi, umeandikiwa kuishi miaka 100, unaona kama saa mwili umeutengeneza sasa hivi, unajua ngozi na I don't know later inakuwaje, ni kama tu wanavyokuwa na tattoo, na sorry kwa wale ambao wana tattoo, ukizeeka inakuwa inasinyaa with the, yani I don't know.
Kusaidiana. Yeah. Yeah. It's a mystery. Wanasema mystery. Yani ni yeah.
And it's very tempting hivi vitu vya kujitengeneza, especially when mwili nani, I mean, maumbo na sura ni very tempting.
Mungu.
Mimi nakaga sometimes yani I can tell the difference. Yani nikishika nywele zangu nikabana poni hivi, yani my face just, you know, inajivuta, yani my wrinkles, yani I said, oh my God, oh, this looks nice. Sasa it's very easy for me. Kwa sababu sana nene nikaeke mabotox na nini, facelift kidogo, eh? Lakini sasa najiambia we just have to accept. Unaona miaka imeenda, mi, you know.
You are wonderful and beautiful maid, my dear. That is enough, enough.
Yeah, yeah.
Yeah, kwa hiyo tuna conclude kwamba you are the first person to plan for your year.
Yeah.
Kabla hujaenda kwa motivation speakers, kabla hujaenda kwa any leader above you, you matter with God. Plan and God will establish. Mungu ata make it stable. Umeona, lakini leaders are there of course to help you, to support you, to cover you, to guide you. We don't hatusemi kwamba waweke pembeni. As long as you are under them, kile ambacho Mungu atawasemesha, hata kama unaona kinani na wewe, what we say, iache hapo, yani usiongelee nothing, just leave it there and move with what God has put in your heart, because kuna wengine inawahusu, inaweza ikawa haikuhusu wewe, lakini kuna ambaye inamuhusu.
Yeah.
Umeona, eh? Kwa hiyo tuendelee ku focus na wewe na kile ambacho huo mwaka umejiandika, andika, fuatilia and acknowledge God. Inasema acknowledge. The word acknowledge, guys, is very tough word. Acknowledge means una allow kusudi ya Mungu, una allow ile skillfulness ya Mungu, yani ile utaalamu wa Mungu katika lile jambo. Ndio maana acknowledge kwamba Mungu katika jambo hili, I'm allowing you to do things Katika jambo langu fulani, nimemruhusu. Sio kama tu unasema Mungu ninajua uko hapa. It doesn't mean that. It means kila njia katika lile jambo umeruhusu ile elimu ya Mungu katika lile jambo, Mungu ahusike nalo. So acknowledge God, mama, kaka, rafiki, katika kupangilia mwaka wako. So I think that's what we all out for today. Tuwabariki, muwe na mwaka wa ushindi. Tupo Machi, una miezi 9, you can still do something great.
Yeah.
Hatua kwa hatua, unaanza mahali, unaenda kidogo kidogo. Kwa hiyo usiache kusikiliza kwa wengine, kujifunza, kujiongezea value, ili mwaka unapomaliza unasema wow, huu mwaka kweli nimeona hatua fulani imeongezeka. So hapo chini subscribe, bonyeza yako kakengele, then dondosha hizo comment zako na pia share kwa wengine baada ya kusikiliza. Mungu awabariki sana. Ni sisi tena Women Affairs. We love you. Bye.